Mane baite murume yo. Kasmane baite murume yo. I'm the OG. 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 Kwa simu niko na 4G. Kabebe kasonga na mbigi nji. Masura kadhaa mimi ni BOG.
Give it up for Cash Vaita Murume.
Kasmane baite murume yo.
Yo!
Shikilia. Msinione na dance hapa, nimekasirika sana. Nimekasirika sana by the way. You know, I'm tired of people playing around with the fact that I am tall. Kwa kila mtu mwenye nakutana ako na jokes kama tano hivi za urefu. Tafadhali, telling me that when I was in form 1, form 4 were looking up on me. Wachana mimi. Tafadhali. Telling me to kneel down so that we can communicate. Panda ngazi tutoshane. Sawa sawa. Tafadhali tuheshimiane hii Nairobi. Lazima mtu apate pesa ndio aheshimiwe hii Nairobi. Unajua saa hizi kama huna pesa, aki kama huna pesa, hakuna mtu anakuheshimu. Hakuna mtu anakuheshimu. Umewahi ingia hata kwa bank wewe kama unaenda kudeposit 100,000 uone heshima unapewa. Heshima mpaka sasa kishia anataka hata mkaekae hapo na yeye. Anataka sasa hata mbangaize hapo kiasi, anaacha kutumia hata ile mashine ya kuhesabu, anaanza sasa sijui ni anakusaidia ama nini. So mashine yetu imeharibika. So I'll have to count your money here. Before I count, the bank will need your number. Atahesabu hizo pesa, my friend, 100,000. Fanya makosa uende na 5K ati unaenda kudeposit. Aki sijui kama wanajuanga kabla hata uingie, washa sense. Wamenusa poverty. Wameisikia. Heshima inaisha. Wewe na wewe uko na self esteem ishashuka kwa sababu ni 5K. Mpaka sasa hata vitu unasikia sasa ni kama ile machine. Unajua ile machine inakwambianga ticket number 520, counter number 11. Inafika mahali mpaka unasikia sasa ni kama pia imeanza kukuchukia. I said and I won't repeat again, ticket number. Hakuna mahali unaheshimiwa kama hauna pesa. Hata kwa barabara. Kwa barabara kama uko na kagari kandogo, jokes are on you. Kabits, uko na kabits. Watu hawana bits ndio watakuchambua. Ati oh, hiyo yako haiwekangi mafuta, hiyo inapakwa. Sasa why would you say that? Why would you say that about somebody's car? Huh? That's very unfair. Sasa watu wabaya kabisa ni wa butchery. Watu wa butchery. Ati unajua ukienda butchery ununue tuseme ununue ati nini imejaa? Watu wa butchery. Nimefurahi sana kukua hapa. Ndio hawa. Timu Muhoho. Tulikuwa wapi kwa butchery? Yes, tulikuwa kwa butchery. Tulikuwa kwa butchery. By the way, acha niwaambie tu kweli. Ukienda kwa butchery, ukinunua kitu kama kilo 7, unaheshimiwa. Unaheshimiwa. Seriously. Hata venye unafungia, unajua saizi hakuna polythene, hata venye unafungiwa na hiyo gazeti, anakufungia na ile part ya biashara. Unajua ile advertisements. Unajua anaifunga vizuri na ingine anafunga businesses. Yaani mahali manyumba zinauzwa, mashamba, juu unaweza kasirika ununue nyumba mzima na uweke butchery zote. Unajua, you never know. Anakuheshimu. Fanya ujinga ununue quarter. Quarter. Atafikiria kwanza kama akufungie ama akupatie uweke kwa hiyo wallet juu iko empty. Finally atakuhurumia, atakufungia na ile part ya sports juu uko na mchezo. Uko na mchezo sana wewe. Quarter, what is quarter? Nini? Quarter. Now that's not even bad. Fanya ujinga, ikiwa sasa hiyo quarter si ya nyama, ni ya matumbo. Ndio utajua ni kubaya my friend. Matumbo. Atakufungia na obituary because you're finished. You're finished. Wewe umeisha. Na unajua matumbo inakuanga na madharau. Umewahi jua matumbo kuna venye inakuanga na kiaibu fulani? Matumbo huwa inanyonya hiyo gazeti. Inanyonya hiyo gazeti. Tuko pamoja? Ukitoka kwa butchery, matumbo iko kwa gazeti. Ukifika kwako, gazeti iko kwa matumbo. Tuko pamoja? Ha?
Unaweza hata shtukia umetoanisha hivi, ukatoa matumbo ukatupa, ukapika gazeti. Ukapika gazeti. Hiyo siku mnakula ugali na news. Yaani kunichekesha nyinyi. Eh? Matumbo iko aibu sana. Matumbo iko aibu sana. If you don't know, Kenya inarespectiwa hapa nje. Watu wa Uganda wakikuja Kenya wanasemanga wanaenda majuu, my friend. Umewahi jua hivyo? No, seriously, watu wa Uganda huku ni majuu kwao. Serious. I hope hii kipindi onyesha nangu Uganda. Mafans wameisha wa Uganda. Naweza ongea vibaya hapa hivi. Alafu wakifika huku wanakuanga wameshtuka. Nikawa unajua venye mimi nilienda Dubai nilistuka. Tulishuka tu hivi nikaanza kushangaa, wow. Tall buildings. Wow. Ni kama ule mshamba tu akifika Nairobi kuna kipimba mpaka kai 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 kai. Nilikuwa ameshtuka tu hivyo, wow. Hivyo ndivyo watu wa Uganda wanakujanga huku wanashtuka. Wanange. Hii democracy. You people have democracy. That is history in our country. Tell me more about your country. I hear you even have opposition leader. In Uganda, we have an athlete because he is always on the run. Kenyans, you're having it soft. Listen to me. You're having it soft. Your opposition leader lives in Karen, a very good place. Our opposition leader has gotten used. He lives in prison. You people are having it soft. You even have elections after every 5 years, as we have prayers. We, wacha ninyamaze. Museveni anaweza kutoa hata Kenya. Nimeshukuru sana. Thank you very much. That was my time. Kai. Kai. Naona hata ulikuja. Nilimwacha hapo tawa akiomba lift, kumbe ulipata. Nilikuwa najua tutakutana hapa tu. We don't usually do this. But because I respect you, I know abortion is a crime. Lakini nitatema hii tu. Because of the respect. Now, it has come to my attention that most musicians sing things that happen in their lives. Wacha tuanze na Size 8, my favorite. Size 8 wakati aligundua ako expectant, ndio alitoa ile wimbo yake ya mateke. Because aliangalia akaona miezi 2 3 kataanza kurusha nini? Fantastic. Wacha tuende kwa Willy Paul. Willy Paul juzi ndio amekuwa Willy Paul msafi, si ndio? Kabla akuwe msafi. Kabla akuwe msafi. Alikuwa anasikwa na toskando, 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 kaskando right, kaskando left. Si ndio? Sana sana kwa wasichana. Hata ukisikia vile ngoma zake zinaanzanga. Ati wawili wili wili. Wawili wili wili. Huyo ni Willy Paul. Wacha tumalizie na mtoto mwenyewe Bahati. Bahati, I guess. Bahati ni kuachwa, aliachwa na ndemu wake. Lakini uache Bahati, uache nani? Bahati akakuja. Kila siku anarudi, kila siku anarudi, anakuja na knock. Nkong kong kong. Ni nani? Ati ni Bahati tena. Tena tena. Tena. Mwana buja we. Unajua Museveni amerudi tu. Si ati nini amerudi. Ako. I'm back again. Museveni runs Uganda like his own piece of farm. Ni kama kashamba kake. I think hata akienda majuu hivyo ndivyo anaambianga marafiki. Yes, my friend, you said what's your name? And you know Museveni hates white people. Stupid white people. Why are you asking my name? Okay, I'm Museveni. Ah, you're Museveni from Africa. So what do you do there? Stupid white people.
Ha, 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 ha. You asking me what I do in Africa? Okay, I will tell you, but you leave me alone, eh? Okay, I am a farmer back in Africa. Are you satisfied now? Yes, I have a small farm back in Africa. It's called Uganda. Yeah, mostly I keep cows. Most of them are cows. Yeah. Okay, I also keep fish, yes. But the water is not mine. It belongs to my neighboring farm, Kenya. I'm very sure Museveni hata akienda mbinguni, he will try to take over things there. Ati Museveni aketi asikize sasa rules zikisomwa, hakuna. Kwanza atafika hivi, unajua mbinguni kuna reception. Angel Gabriel ndiye ako hapa. Hapa ni reception, hapo ni court, huko ni mbinguni, huko ni hell. Atafika hapo akuta Angel Gabriel. Angel Gabriel ako hapo. Yes, Kaguta Museveni. Yes, who are you? Yes, where is the hell from here? This way. Is Besigye there? Besigye is there. Okay, I'm going there. And then Angel Gabriel atamwambia, sir, you need to understand that once you go to hell, you cannot come back, and that's entirely your choice, okay? These white people. These white, and you people think you want to colonize us even in hell, eh? An African cannot make his own choice. Watch me walk to hell.